Kwa karibu, Imeseti vizuri sasa. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه، وبعد. يقول الله تبارك وتعالى: نحن نقص عليك نبأهم بالحق إنهم فتية آمنوا بربهم وزدناهم هدى. Ndugu zangu, baada ya kumshukuru Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala na kumswalia mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ni furaha kwamba leo tumekutana tena katika Masjid Taqwa, wakati huu mzuri, mahali hapa pazuri, na hatukukusanywa na jambo lingine ila ni kwa sababu ya kutekeleza maamrisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambayo tumekuja kufundishwa na mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ndugu zangu Waislamu, ukisoma katika baadhi ya vitabu utaona kwamba masala mingi yamezungumzwa, hasa katika wakati wetu hunu. Masala mingi yanayohusiana na wakati wa sasa yamezungumzwa, na katika masala ambayo yamezungumzwa na yakabainishwa hasa katika wakati wa huu ni suala zima la mabarobaro. Suala zima la mabarobaro ama vijana ni katika masala ambayo wakati huu wetu yameangaziwa sana kwa sababu ya hali tunavyoziona mabarobaro wanavyobadilika kila siku zinavyozidi kusonga. Sasa mmoja katika ulamai ameandika kitabu akakiita Min Mushkilati Shabab, miongoni mwa matatizo ama miongoni mwa mambo yanayopata. Kitabu hichi ameandika sema, ukitizama kwa haraka haraka, kuwatizama vijana utaona wamegawanyika katika makundi matatu. Asema kuna kundi la kwanza ambalo laitwa ashabul mustaqim, kijana aliyenyooka, kijana ambaye yuko katika mstari wa sawasawa, kijana aliyeshikana na Mwenyezi Mungu na mambo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Asema kijana ambaye ni ashabul mustaqim, ukitaka kumjua ni yule ambaye yuwasimamisha sala tano, ni yule ambaye yuwatekeleza zaka ikiwa imempasa kutoa zaka, ni yule ambaye matamanio ya nafsi yake, shahwa zake ameziweka kando, yeye yuwafuata yale aloamrishwa na Mwenyezi Mungu, hafuati matamanio ya nafsi yake. Ni yule ambaye yuwahakikisha anapopata mali za kumwezesha kwenda haji yuenda kuhiji. Yani ukimtizama katika pande zote za maisha utamkuta ni kijana mwenye misimamo, ni kijana ambaye amenyooka. Asema huyu ndio kwa haraka tutamuita ashabul mustaqim, kijana ambaye amenyooka, yuko katika njia sawa sawa. Anasema vijana kama hawa Popote wanapopatikana katika jamii, ile jamii hujifakhiri nayo. Ndio vijana ambao wanaweza kutatua matatizo, ndio vijana ambao wanaweza kuongoza panapohitajiwa kuongoza, ndio vijana ambao watakuwa mababa wazuri kesho, ndio vijana ambao jamii ya mahala popote inawahitajia. Asema ashabul mustaqim ni kijana ambaye yuko katika sampuli hizi tulizozungumza, na kila mambo mazuri utamuona yuko mbele mbele akishiriki na akifanya mambo yake. Wa pili katika vigawanyo vitatu vya mabarobaro, asema kigawanyo cha pili ni ashabul munharif, ni kijana ambaye amepondoka, yani la ilaha ulai wala ilaha ulai, yeye tayari ameshapotea. Ukitaka kumregesha katika Uislamu haregei, na ukitaka kumuingiza katika asiokuwa Waislamu hujui umuingize vipi na yuapiga shahada, tayari yeye ameshapotea. Asema ukitaka kumjua kijana huyu ashabul munharif ni yule ambaye hajali amedhulumu wangapi, hajali ni ibada ngapi hajafanya, hajali ameasi wazazi wake kiasi gani, hajali ametukana wangapi, ni haki zipi za jirani ambazo amezipoteza. Yani yeye ni kijana ambaye hajali lolote analolifanya. Na vijana hawa popote wanapokuwa katika jamii, ndio wale ambao jamii inawakataa, ndio wale ambao jamii haiwataki, kwa sababu hali walizonazo popote wanapoingia watu watawatema, watu watawakataa, kwa sababu ni vijana. Popote wanapoingia wanachokiharibu ni kikubwa kuliko wanachokitengeneza. Hawa ni sampuli ya pili. Kisha sampuli ya mwisho na ya tatu asema ni kijana ambao ashabul hair, ni kijana ambao ametweshea, yani amedangana, hajui ende huku wala hajui ende huku. Na sampuli hii sana ni wale ambao wamepata thakafa ndogo ya kidini, yani amesoma madrasa kidogo mpaka faslu rabi, kidogo mpaka darasa la tatu, kisha huu upande wa kidunia ameusoma zaidi. Sasa dunia ya muita kwa sababu ameivama sana, na akhera ya muita kwa sababu alipita pita kidogo. Hawa ndio wale ambao lolote unalomwambia yeye hujifanya jua zaidi yako. Akwambia utaniambia nini bana, madrasa pia sisi tulikwenda. Ulikwenda ama ulisoma? Utaniambia nini bwana, mimi pia najua. Ukimtia katika dunia yeye yuajiona ajua zaidi yako, na ukimuingiza katika mambo ya kheri yeye akujulisha mimi najua zaidi yako. Hawa ndio wale ambao wamepata kidogo katika dini wakapata sana katika dunia. Vijana sampuli hii aghlabu huwa wako baina baina. Anayetakikana kisawasawa ni yule ashabul mustaqim ambaye amenyooka katika njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu, mazingira ambayo tuko ni mazingira ambayo yanachangia kijana kuwa shabun hairun, kuwa kijana ambaye ametoshea, huku hayuko na huku hayuko. Kheri ataka, lakini na shari zimemkodolea mato. Mazuri ayataka, ataka siku moja na yeye awe kijana, awe kiongozi mwenye kuongoza jamii, lakini akitizama huku aona starehe zimemkodolea mato. Sasa huku ataka na huku ataka, ndio pale anapelekwa na mawimbi. Kesho rafiki yake akimwambia leo twende zetu mahali fulani kubaya, atakwenda. Alafu kesho kuta mwingine akimwambia leo twende zetu huku kuzuri, atakwenda. Akimwambia bana, juzi tulifanya madhambi fulani, leo tufanye times 2, yani tuongeze zaidi ya yale mara mbili, atakwenda. Alafu kesho kutwa akiambiwa basi leo kuna ijtimai. Hawa ndio wale ashabul hairu, ambaye huku hayuko na huku upande mwingine hayuko.
Kwa ndugu zangu Waislamu, kitu ambacho tutaka tukiangalie leo na tunataka tukiangazie kwa dakika chache sana tulizonazo za kuelezana kuhusu maudhui haya, tunataka tuangalie ni sababu gani hasa ambayo hufanya tukawakosa vijana laila wa nahara. Ni sababu gani ambayo kila kuchapo vijana hatunao? Misikiti hii wallahi, lau itazungumza itoe ushahidi wanayoijaza, basi itatoa ushahidi kuwatolea watu wazima zaidi kuliko vijana. Misikiti hii lau itazungumza ielezee ni kina nani ambao ndio njiwa wa misikitini, masaa 24 wako hapo, masaa yote utawakuta kama hasomi Qur'an ameketi kwenye kiti, yuko ndani ya masjid. Basi wallahi ingeliwatolea ushahidi watu wazima. Sisi tunaojiita mabarobaro, tunaojiita vijana, lau tutatolewa ushahidi, basi zitakazotolea ushahidi ni maskani, zitakazotolea ushahidi ni mabaraza, zitakazotolea ushahidi ni sehemu ambazo ni aibu kukutolea ushahidi wewe siku ya Kiyama mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo tunataka tuangalie ma hiya ahamu asbabi linhiraf, ni zipi zile sababu kubwa ambazo zafanya vijana wetu ambao ni ndugu zetu, na nikisema vijana wetu natumai mimi pia nimo ndani. Ni sababu gani kubwa ambayo yafanya kila siku tukawa tunawapoteza mmoja baada ya mwingine? Sasa wanatuelezea ulama, Mwenyezi Mungu awaridhie na awafurahishe popote pale walipo kwa kazi kubwa wanaoifanya. Wanasema sababu ya kwanza ambayo inafanya tupoteze vijana katika jamii ni alfaragh, nafasi. Wanasema nafasi ndiyo inayotusababishia leo vijana wengi tunawakosa. Labda utajiuliza nafasi kivipi? Si lazima kijana awe na nafasi? Lakini nafasi tunayoizungumzia ni ile ambayo umemruhusu.